Sisi ukanda ule wa Ziwa Rukwa tuna wafugaji, tuna wavuvi na wakulima. Shule yenye bweni iko moja tu, Mkulwe, lakini maeneo yote yale hakuna mabweni. Ukikuta mabinti wadogo wamepanga mitaani, mzazi anapeleka mtoto shuleni, kusema atamtumia shilingi 10,000 kwa wiki angalau imsaidie anunue hata mboga, imekuwa shida. Matokeo yake watoto wanapambana na vishawishi, kwa sababu mtoto atakula mboga za majani wiki mbili wiki tatu, anaenda mvuvi na fungu la samaki, tayari amemtoa kwenye reli ya msimamo. Asubuhi anaingia darasani, sio mwanafunzi, ni mzazi kama mwalimu anaenda kufundisha, anafika amechoka. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuangalie kwenye upande wa mabweni.
Fichueni maovu mnayotendewa katika shule zenu, ama na mwalimu au na mzazi. Msiogope, maanake wakati mwingine watoto wanaogopa, ama kwa mzazi wake ni mkali sana, au yeye mwenyewe anahofia labda haya atakuwa atataniwa au atazomewa. Hapana, shirikianeni na serikali yenu na walimu wenu. Kama kuna mwalimu amekutendea kitendo sicho, amekunyanyasa kingono, kijinsia, amekufanyia matendo ya kikatili, nenda karipoti kwa mwalimu mkuu ukiwa na ushahidi uliokamilika. Maana tusiende kuzua huko kesi za kusingiziana, kwa sababu nayasema haya yapo. Kuna baadhi ya wazazi, walezi kwenye jamii, walimu wanawafanya watoto wa kike kama nyumba ndogo zao. Amesema hapa kiongozi mmoja, mwanafunzi anaingia darasani amechoka kwa sababu ametumika usiku bila ridhaa yake. Na hayo yote ni vitendo vinachangia katika mdondoko wa wanafunzi, katika utoro, lakini hata kufisisha matokeo mabaya ya wanafunzi wetu. Kwa sababu kwenye utoro mwingine anajitambua, anaona ili nisipingane na huyu mwalimu anachokitaka, anatoroka kabisa. Au mwingine anaacha shule kwa sababu vitisho vimekuwa vingi, ambaye hata ukisoma nitakufelisha. Kwa mtu anasema sina faida yote ya kumaliza shule hii. Haya mambo jamii tuungane pamoja kuyakemea, kwa sababu huwezi kujua anafanyiwa mtoto wa jirani yako au mtoto wa mwenzako, unafurahia, kumbe na kwako huko naye anafanyiwa hivyo hivyo. Lakini tukivivumbua, tukishirikiana, tunaweza kuvipunguza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.